Wanamhoji Dar es Salaam, wakawapigia simu wanamwambia kwamba huyu mtu kuna makosa alifanya. Wakamleta Dar es Salaam, wamemleta wakamfikisha Oysterbay, na hapa na breaking news, majira ya saa 2 na kitu kidogo usiku alifikishwa Oysterbay polisi.
Okay.
RPC Kingai akamwambia Mbowe, kwenye hili hutoki na tunakushtaki kwa ugaidi. Na Kingai akaongoza timu ya kwenda nyumbani kwa mwenyekiti Mikocheni.
Mhm.
Ikafika saa 3:30 usiku,
Mm.
wakaanza kwanza mtoto wa mwenyekiti anaitwa Dudley
Ndio.
akawauliza, nataka nione search warrant mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu ili na mimi niwe na uwezo wa kuwakagua kabla hamjaanza kukagua nyumba yetu.
Mm.
Pale wako watoto wawili wa mwenyekiti, Dudley na dada yake, kwa sababu mke wa mwenyekiti yuko ameenda kwenye matibabu ya mtoto wa mwenyekiti ambaye alipata ajali ya kuanguka gorofani Masaki mwaka jana, bado anatibiwa Marekani.
Mm. Nasikia.
Kwa hiyo Dr.
Mm.
Lilian hayupo, walikuwa hawa watoto wawili, mtoto mkubwa Dudley na mdogo wake Nicole. Wakaambia tunataka tuone, tuleteni hivyo vitu. Polisi wakaambia tunavunja mlango, wakaambia bora mvunje.
Mm-mm.
Ikawa vurugu pale. Sasa shida, mwenyekiti wetu ana busara sana, akaamrisha watoto wake fungueni, kwa sababu anajua yuko genuine, hana chochote cha kusachiwa cha kijinga huko ndani.
Mm.
Akaamua kwamba angalau, akaambia watoto fungueni. Wakati wanafungua, wakili John Mali akawa amefika na mawakili wengine.
Mm. Mhm.
Polisi wakafanya ukaguzi. Sasa baada ya kuona mawakili wamefika, kama walikuwa na intention mbaya hatujui, wakaanza kusearch, wakasearch underground, wakaenda second floor juu.
Mm.
Walichoishia kufanya ni kuondoka na laptop za watoto, laptop moja ya mwenyekiti pamoja na tablet na zile nani za kucheza game na modem internet ya Airtel ya mke wa mwenyekiti Dr.
Mm.
Lilian aliiacha.
Mm.
Wameondoka navyo. Wamefika leo,
Mhm.
jana wanatoa statement, leo wanachotaka kuaminisha dunia ni kwamba mwenyekiti ni gaidi, anataka kuua viongozi, lakini wanataka kumuunganisha kwenye kesi ambayo ya wasaidizi wake, ambayo hiyo kesi hatujawahi kuikataa, na hata taarifa tuliyopeleka serikalini, Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia tulimwandikia kupitia kwa DPP, na wale vijana sita walioko magereza Ukonga wako watano kama hawajawabadilisha, Segerea mmoja, tuliwataja kwa majina.
Mhm. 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 Mhm.
Hawa watu ni watu ambao wanaonewa na kadhalika.
Mhm.
Kwa hiyo sio kitu cha kuficha.
Ndio.
Kwa hiyo hata rais anajua, kwa sababu hata alipo demand tuandike ni nini tunataka kuzungumza naye, kati ya mambo tuliyomwandikia ni pamoja na hayo na kuwatajia majina.
Mm.
Kuna watu wako magerezani ambao wanaonewa. Kwa hiyo sio kitu cha siri.
Mhm.
Kwa hiyo tulipofika hapo leo tunashangaa jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake Misime anazungumza vitu ambavyo kwa kweli very unprofessional.
Mhm.
Lakini pili niseme kwamba kwa mazingira ambayo sasa tupo,
Ndio.
siku 100 zilizopita dunia ilikuwa imeanza kuona labda Tanzania itakuwa tofauti, lakini ni bahati mbaya kwamba kwa sababu ya washauri wale wale waliowarithi wamefika mahali sasa wamefungua kesi ambayo hata marehemu Rais Magufuli hakuwahi kuwaza hicho kitu. Wanataka kumuunganisha Mbowe na kesi iliyofunguliwa tarehe 25 Agosti mwaka 2020 wakati wa Rais Magufuli, ambaye hakuona sababu, aliwakatalia waliomshauri. Rais Samia amekubali ya ugaidi. Actually sio ugaidi tu, ilikuwa ni utakatishaji fedha, ugaidi na mambo mengine. Wako washtakiwa sita kama mlivyoona charge sheet ya wale watu ilivyokwenda. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa nchi yetu Hatuwezi kuleta mwekezaji serious ambaye atakuja kwenye nchi ambayo unafunguliwa mashtaka kwa sababu ya wakati. RPC Mwanza ametoa tamko, anasema alimkamata mwenyekiti Mbowe kwa sababu alikuwa anaandaa kongamano lisilo halali. Msemaji wa jeshi la polisi Dar es Salaam Misime anasema kongamano sio sababu ya kumkamata, bali sababu ya kumkamata ni kwamba walikuwa ana mashtaka ya ugaidi na ya mauaji. Ukisoma ile charge sheet ya wale sita aliyosema Misime ziko 12. Halo? Ziko 12.
Ya, tunakusikia. Endelea, endelea, endelea.
Mashtaka yako 12. Mashtaka yote 12, hakuna shtaka moja linalosema kuunda njama za kuua viongozi wa serikali, haliko moja. Lakini jana wanasema kwamba kuna njama za kuua viongozi wa serikali na ugaidi. Lakini ile charge sheet cha kwanza wanazungumzia uhujumu uchumi, cha pili ndio hiyo conspiracy kwamba walifanya kikao cha kupanga njama za kulipua sio petrol station, sio kufanya kitu gani. Hakuna mahali wanasema cha kuua viongozi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamebuniwa. Lakini la tatu, taifa letu kama tunataka kuwa serious, ni lazima tufike mahali tuwe na mifumo ambayo mwisho wa siku itaamua kwamba je, mashtaka aliyoyafanya mkuu wa wilaya ya Hai wakati huo Sabaya, akawashtaki hao waliokuwa wasaidizi wa mwenyekiti kwa ugaidi na hayo mambo mengine. Mtu anashtakiwa mpaka kwamba alikutwa na fedha haramu na euro 20, euro 10, kwamba huo ndio utakatishaji fedha. Sabaya leo yuko gerezani, naye anajitetea kwa makosa aliyofanya. Bado wale washauri wa jamhuri wanaomshauri rais wetu ndio hao hao wanamwambia kwamba tuendelee na haya mashtaka ambayo aliyaframe Sabaya na shahidi ni Sabaya. Sielewi tunataka kwenda wapi. La mwisho niseme tu, dunia inatutazama na kwa kweli tumerudi nyuma. Siku 100 zilizopita Tanzania ilikuwa inaonekana kama angalau ni ua linachipuka, linaanza kuchanua maua ya harufu nzuri, lakini over all sudden lile ua limefinyangwa, limekufa, wala ule mti uliochipuka hauonekani. Kama washauri wa rais wana nia njema na yeye, ni lazima wafike mahali wamwambie ukweli. Huwezi ukamchaji kiongozi wa upinzani kwa makosa ya ugaidi wakati huyo mtu siku zote yuko nchini, alikuwa nje ya nchi. Angekuwa gaidi, alikuwa na sababu gani ya kurudi hapa? Lakini vile vile, yani amekuwa Dubai, amekuwa Nairobi, amerudi hapa. Tumefanya ziara siku 39 mikoa yote nchi hii, Tanganyika na Zanzibar. Nilikuwa naye, hajawahi kupigiwa simu, kuulizwa, hajawahi kufanya chochote. Amekuja Dar es Salaam kwa dharura, ameenda kuzika kaka yake Moshi, ameenda Mwanza, amezungumza kwamba anaenda Mwanza, amefika Mwanza, amekaa hotelini, wanamkamata saa 8:30 usiku Mwanza. Alafu RPC Mwanza anasema wao wamemkamata kwa sababu ya kuandaa kongamano lisilo halali walipo. Na mimi ni mtu ambaye siko confrontational kabisa, lakini kwenye hili wala sio kwamba niko confrontational. Huwa ninaongea siku zote, nimekuwa nikiongea kwa hoja, sio kuonea mtu. Jeshi la polisi, IGP anapaswa asimamie jeshi lake la polisi, waziri wa mambo ya ndani asimamie. DPP, ningekuwa mimi leo ndo DPP, ningewataka kwanza jeshi la polisi walete ushahidi ambao hauna mashaka kuliko kudhalilisha ofisi ya DPP. Na ningekuwa jaji mkuu wa nchi hii leo, hiyo kesi isinge na mahakamani kabla angalau nione kuna merit ya kesi.
Sasa ni swala la DPP kuamua wanamchaji Mbowe kwa ugaidi, kuzuia wawekezaji wote duniani, kwa sababu kama kiongozi mkuu wa upinzani anaweza kupata kesi ya ugaidi, maana yake hakuna mwingine ambaye yuko salama. Sasa hiyo ni hatari kwa uchumi ambao rais anasema anataka kuujenga, ni hatari kwa usalama wa taifa letu, kwa sababu vinaweza vikaja vikundi vingine vikajiingiza hapo sasa kwamba Tanzania kuna ugaidi, kiongozi wa upinzani ameshtakiwa kwa ugaidi, kwa hiyo ugaidi upo. Tujifunze, wenzetu hapo Msumbiji wanateseka.